Za jioni, good evening, usiku mwema popote ulipo duniani. Leo niko hapa nyumbani kwa Chief Goodlive. Nimekuja kumuuliza mambo mawili matatu. Kama una swali lolote kama Mtanzania, leo nimekuja kuondoa dukuduku lako na shauku yako unayotaka kujua kuhusu maisha ya huyu kijana. Bilionea, tajiri wa roho, tajiri wa pesa. Utajiri wake haupungui, aje Kenya, aje Uganda, aje sehemu yoyote. He is rich in every single currency. Kwa hiyo leo tuko hapa kujua na niko na media yake Chief G Media. Come with me. Tuende tukamwone. Na hii ndo nyumba yake. You know, it's a penthouse over here. It's a big house. Tuko juu huku. Nairobi naiona kwa chini. Come with me.
Oh, you're welcome.
Thank you.
You're most welcome. Have a seat.
Asante. How are you?
Ah, mimi niko fiti sijui wewe.
Naendelea vizuri.
Karibu sana.
Asante. Wasalimia Tanzania.
Watanzania, habari zenu. Kwa jina naitwa Chief Goodlive, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, na leo nimetembelewa na Chief G Media nyumbani kwangu nikiwa Nairobi, na wakaniomba kwamba wanatamani waonyeshe maisha ninayoishi nikiwa Nairobi ili kuwa motivate vijana, wazee, wasichana, watu wote ambao wanatamani kuwa matajiri na kuambia kwamba inawezekana, kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini na hata wao kama wametoka kwenye familia ya kimaskini wanaweza wakaishi maisha kama yangu. Tuanzie nikuonyeshe around, au kuna maswali unataka kuniuliza au nikuonyeshe?
Njoo kwanza unionyeshe watu waone unapoishi.
Okay, unataka nikuonyeshe wapi naishi? Sasa hapa, hii ni ofisi yangu by the way, kama unavyoona hii ni ofisi yangu nikiwa nyumbani, na ofisi nyingine lakini nikiwa nyumbani.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Hii ni ofisi yangu ya nyumbani ambayo naweza nikamalizia mambo yangu madogo madogo, lakini hapa kuna balcony ambayo hii balcony inaonyesha mji mzima wa Nairobi.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Ukikaa hapa juu unaweza ukaona Nairobi nzima.
Mm.
Yaani make pale ndo CBD, yani ndo mji wa Nairobi mkubwa ndo hapo.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Okay, na ukitoka tu ofisini kwangu kinachoanza ni chumba changu. So ladies first, usiogope. Mimi bado sijaruhusiwa kuna nini. You're welcome. Kwa hiyo hapa ndio chumbani kwangu na hapa pia kuna balcony kama unavyoona.
Mhm.
Nilitaka kupunga hewa ndio maana nikawa nimefungua hapa, na hapa ndio balcony, na kama unavyoona pia hapa napata view nzima ya CBD au unaweza nikasema Nairobi, sio?
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Yaani tuko huku juu. We can see the peasants from up here. Yaani huku juu maskini hawezi wakatugusa. Wako huko chini.
Wanakuta kwa sababu vigorofa vyao vinaishia ndo vile pale hivi hapo vidogodogo hivyo ndo vigorofa vyao maskini, lakini ukiwa huku juu maskini unakutana naye saa ngapi?
Mm. Ah, nipo na the richest.
So hapa ndio bedroom, na ukitoka kwa bedroom kinachofuatia ni toilet.
Niko juu. Mm. Mhm.
Hii hapa.
Mhm.
Let me show you. Let me show you. Na ukiingia hapa kwa bedroom, hapa jacuzzi.
Naona mambo haya?
Na ukiwa hapo kwa jacuzzi bado una uwezo wa kuona the whole city.
Mm. Bado naendelea kuona view ya the whole city.
Yes.
Yeah.
Yeah, ngoja.
Kwa hiyo ukitaka
Bado unaona the whole city kama unavyoona pale kwa nyuma.
Okay.
Unaona pale.
Mhm.
Yeah. So hii ndio shower hapo, na nataka kuoga naoga hapo, toilet ile pale.
Mm. Mm. Manukato na nini yako hapo.
Manukato nini sijui nikoje, achana nayo. Lakini ukiachana na toilet, kwa upande huu sasa,
Mm.
upande huu
Mm.
upande naweza nikaweka chochote ninachotaka, lakini ni upande ambao ulitengenezwa maalum kwa ajili ya kuweka nguo.
Mm.
Lakini kibaya kuhusu mimi kaka yako, mimi huwa sinunui nguo za kukaa nazo.
Mm. Okay.
Yaani nikinunua nguo nikivaa Ile nguo kama kuna mtu nampa, yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sinaga nguo. Mimi popote ninapoenda naenda na begi la hela. Njoo waonyeshe.
Kwa hiyo hii ni walk-in closet.
Yeah, nikipata mwanamke anaweza akawa anaweka.
Yani walk-in closet, this is what we say. Yani ni walk-in closet.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo kama nimevaa nguo labda nataka kujiangalia asubuhi nikiamka, hapa nakaa najiangalia nini.
Kwa anaweza akajiangalia hapa au kama mwanamke wake huko hapa. This is more like a dressing table. You can sit here, do whatever you like.
Mwanamke sasa pia na mimi na vigezo vyangu, kwa hiyo kupata mwanamke ngumu sana. Hebu twende kwanza.
More of a walk-in closet.
Hapa pia ni sehemu ya mavazi. Hapa
Kwa hiyo ni kama huku unaweza ukawa upande wako, ule ukawa upande wa mwanamke wako.
exact. Kule unaweza kuwa kwa mke wangu au kule kwa kwangu, na umeelewa hapo my sister.
Yaani hamna kubananisha bananisha nguo. You have your space, he has his space. Eh?
Nikipata mwanamke sasa, au utaniletea kutoka United States?
Eh. Nitakuletea. Twende.
Utaniletea kutoka United?
Nitakuletea variety.
Okay. Okay. Njoo. Hatutakiwi kutokea tulipoingilia, ndio sheria.
Okay.
Kwa hiyo okay. Let me show you around. Hapa sasa pia una uwezo wa kuweka nguo pia.
Okay, jamani, walk-in closet tatu, mambo ni mengi, muda mchache.
Unaweza ukaweka hapa, kuna kabati.
Wow.
See, kuna kabati.
Wow, this is nice.
Lakini kuna kitu ambacho nadhani ulikuwa huja expect. Acha nikupe siri. Umeona huu mlango? Hii floor nzima ya huku juu ni floor ambayo mimi ndo na own. Na own kwa namna gani? Sio hii penthouse, sio kwamba nimeinunua. Nimeilent.
Okay.
Umeelewa? Na nailent per day ni dola 3,500. Per day.
Mmesikia hiyo? Hebu rudia wasikie.
Per day. Waambie kwa Kiingereza. Per day ni dola 3,500. Waambie kwa Kiingereza.
He is renting this place and he's paying per day 3,500 US dollars.
If you don't know,
3,000 US dollars.
if you don't know, now you know.
Utapiga mahesabu mwenyewe kwa pesa za Kitanzania utajijumlisha na kuitoa.
Umeona hapa? Hizi lifts, umeziona hizi ndio ulizoingilia. Na ule ni mlango wetu. Hii floor nzima ni ya kwetu. Yaani huku hakuna mtu anaingia.
Naingia.
Mtu akija huku ina maana amekuja direct kwangu.
Okay.
Na hakuna namna mtu anaweza akaja huku bila mimi permission yangu, kwa sababu mimi ndo natakiwa nimruhusu kuingia. Umenielewa sijui? Njoo.
Hata reception ukifika inabidi ujieleze na ujitambulishe unakuja wapi.
Hauwezi ukaja hapa. Yaani huku nilipo huwezi ukaja bila without my permission. Yaani huwezi.
Haiwezekani. Kwa hiyo unajitambulisha pale vizuri ndio unaruhusiwa kupanda juu.
Umeelewa? Kwa ule mlango ndio ule mlango.
Nimeingia.
Ngoja tuingie alafu tutokee kule alafu tutokee hapa.
Hapo.
Zetu. Kwa hiyo haya ndio maisha ninayoishi Nairobi, na hapa ndio nyumbani kwangu, na yeah, hapa ndio.
Yaani huku ni Nairobi mjini, sio kule vijijini. This is like the city center. This is where everything happens.
Okay, so hapa in case mpenzi wangu labda nikipata au ndo niko naye amekuja na marafiki zake, labda mimi nimeokoka, sitaki michezo ya ovyo, naambia haya, sikia, rafiki yako mmoja utampa hiki chumba. Hiki chumba hamna mtu anayelala, na mimi huwa napenda kukaa mwenyewe kwa sababu security 100%. Kwa hiyo sina haja ya kuogopa, na kila room ina toilet yake.
Kwa kila chumba ni en-suite. Hamna mambo ya kushare mabafu.
Exactly.
You have your own privacy.
Exactly, my sister.
And just to say that he's such a gentleman kwa sababu he's very considerate.
Lakini hapa pia unaweza ukaangalia pia bado closet, ingawa balcony hatujakuwekea, huwezi ukaja kutuvisit alafu tukakupa na balcony.
Lakini
What for? Kwa hiyo hapa hii is just a corridor.
Hii ndo corridor.
Yeah, it's just a corridor. And then in here bado ni chumba kama kile kile tulichotokea. Hiki ni chumba ambacho huwa naweka cameras, stuff like that. Mambo kibao huwa naweka hapa.
Okay.
Sawa? Okay. Na hiki ni chumba kama chumba kile. Hii nyumba ina vyumba vitano, vyumba vingine viko hapo mbele.
Lakini ukiwa kwa hapa pale kuna corridor, unaweza ukaangalia corridor ile pale. Hiki pia chumba kina corridor. Kwa hiyo naweza nikakupa wewe hiki chumba leo lale kama utataka, kama mpenzi wako atakuruhusu.
Huku nako kuna balcony. Kwa hiyo, ehe.
Kuna balcony.
And then hapo unaona niyo ni Jemaro.
Yeah,
Hii hoteli hapa beside this is the most expensive hotel in Nairobi. Hiyo hoteli hapo.
sio hapo tu.
Na huku.
Hapa most expensive kwa sababu kulipa dola 3,500 per day.
Apart from my brother's penthouse here. Upande huo. Yaani upande huu. Yep. Kuna walking closet pia hapo.
Na huu ndio ule mlango ambao tulipokuwa kule tuliuona. Huu hapa.
Okay. Kwa hiyo ndo ulipoingilia nitoka kwenye lift, eh?
Umeona? Yeah. Kwa hiyo huku kote juu hakuna mtu ataingia without my permission.
Nice.
You understand? So
Na ukitaka kuingia inabidi sura yako iwekwe kwenye kamera. He has to verify you. Ndio unakuja juu.
na kingine mtu atajiuliza kwa nini I pay a lot of money? It's for safety. Kwa sababu kuna nyumba zingine ziko huko lakini hazina ulinzi kama mnaopata hapa.
Kama wewe.
Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo hapa ndio sehemu yangu ya most of the time mimi sio mpenzi wa kuangalia TV. Lakini TV ipo. Kwa hiyo guest labda kama wewe umefika unataka uje kunisalimia, unaangalia TV hapo, unapika pale jikoni huko unaangalia TV. Umeelewa sijui my sister? Alafu hapo bado kuna view ya hiyo nini. Njoo. Hapa dining, nikiwa hapa na watu wamekuja kunitembelea, wanataka kula pamoja na mimi, tunakaa hapa tunakula, lakini hapa nje unaweza ukaangalia view pia ya Nairobi yote
Naomba nikaangalie view. Kwa upande huu sasa.
kwa upande huu.
Okay. The sun is setting and it's a beautiful sun.
Okay, kwa upande huu unaweza ukaangalia jua linapo asubuhi, jua linavyoanza na linavyo malizika, linapozama.
Zama. Oh.
Si umeona?
Very nice view. The sun is setting.
Okay. Na unaweza ukaona mji mzima wa Nairobi na ghorofa zake zote, ukaona mapoli na takataka zote. Lakini hapa ndio tuko na majirani zetu hawa hapo JW Marriott, lakini hapa ndio kuna hiyo barabara yao ya kulipia inaitwa nini? Inaitwa nini?
Expressway.
Expressway hiyo hapo.
Okay.
So nimekubali kufanya hii interview kwa ajili ya kuwa motivate vijana ambao wametoka kwenye maisha ya kimaskini, waliotoka kwenye maisha ya magumu. That's why I accept to do this interview. Na nataka pia waamini kwamba everything can happen in any time. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini, kutoka kwenye familia ya kimaskini sio kitu cha kukufanya uendelee kuishi kwenye hayo maisha. Inawezekana ukaishi maisha tofauti na haya. Umeelewa mamangu? Kwa hiyo hii yote unayoiona hii, mimi napenda kukaa hapa kwa sababu unaona maskini kwa mbali.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa motivated. Kutoka katika familia ya kimaskini shouldn't be your reason uendelee kuwa maskini.
Yeah. Okay, yeah, tunaweza tukasema create, don't hate. So turudi ndani na huku pia bado kuna vyumba, but I'm tired.
Ah, turudi ndani.
I'm tired of showing around. Huku kuna vyumba vile pale, lakini hapa kuna toilet.
Okay.
Hii toilet unaweza ukawa unajisaidia huku unawachungulia watu kule chini, na watu wanaweza wakawa wanakuchungulia wewe.
So, mnaona?
Umeona, ukikaa pale unaweza ukawa una nini.
Ehe, unapata good view. Okay.
Haya, twende sasa sebleni ukaniulize maswali ambayo Watanzania na Wakenya wamekuagiza uje kuniuliza.
Twendeni.
So hapa ndo kwangu, nikiwa hapa nimejificha na ishi zangu hapa, sina stress. Kitu pekee nakosa hapa labda mwanamke.
Tutakutafutia mwanamke.
Mtampata wapi mnayemtaka?
Msosi wako.
Mnayemtaka mimi mtampata wapi ninayemtaka mimi?
Haya, sasa karibuni tena.
Niko hapa, my sister, talk to me.
Ehe. Sasa basi, kwanza kabisa tuanze na maisha yako hapo Nairobi. How do you afford all this? How do you afford all this?
How do I afford, how do I, nimekuelewa, nawezaje kuweza gharama za Nairobi, sio?
Yani
The first of all, you have to understand that Nairobi is a capital city of Africa. Capital city of Africa. Nairobi is too expensive. Nairobi is too expensive. So people from Tanzania, people from Kampala, people from all over the Africa, they have to appreciate people who live in Nairobi because Nairobi is too expensive.
It is.
I live in so many cities, different cities, but in Nairobi I appreciate because it's so expensive. You understand? And I like expensive things. My dream is to live in Monaco. So I have to start live expensive shit. You understand? To experience when I grow up, I want to live in Monaco. So
Kama hujui Monaco iko wapi, Monaco is in Europe. It's one of the richest countries uko Europe. The wealthy, not even rich, wealthy.
Na kama nataka kuishi Monaco, maana ndio ndoto yangu kubwa. Mi ndoto yangu ni kwamba sitaki kuishi Tanzania, sitaki kuishi Kenya, sitaki kuishi wapi. Ndoto yangu ni kwenda kuishi Monaco. Kwa hiyo natakiwa nianze kuishi sehemu ambapo zinanifanya niendelee kupambana kwamba okay, to pay my bills inatakiwa ni fight.
Come. I need to work hard.
Mi nina nyumba Dar es Salaam, nina nyumba ambazo zinakaa dogs, mbwa peke yake, yaani nyumba maalum kwa ajili ya mbwa. You understand? Mbwa zangu zinaishi hapo. Nina nyumba ya kuishi mimi, umeelewa? Alafu nina nyumba ya foundation, lakini nimetoka Dar nimekuja kuishi Nairobi na nalipa kila siku dollars 3,500 ambayo nilikuwa nina uwezo wa kuikwepa, na bado nalipa dola 500 nyumba anayokaa Pipi Jojo, na bado nalipa dola 1,000 nyumba wanazokaa vijana wangu kila siku. Kwa hiyo kwa siku naweza nikawa nalipa dola 5,500 gharama zote za nyumba tu, sio chakula,
Umesikia? Hiyo ni per day, msije mkasema kwa mwezi, per day, kwa siku.
sio chakula, sio chochote, dola 5,500 every day, every single day nalipa Nairobi. Na kwa nini nimekubali kuishi maisha haya? Nimekubali kuishi maisha haya kwa sababu nataka kuishi maisha zaidi ya haya nayoishi. Kwa hiyo ili nitoke hapa, inatakiwa nianze kwanza kuyamudu haya, ndipo niende.
Kwa hiyo manifesting the life you want to live and he's living into existence maisha anayotaka kuishi huko mbeleni.
Yeah, kuna watu wanaweza wakahisi Chief Godlove amefanikiwa, lakini my dream is to live in Monaco and in East Africa. I don't see any billionaires. Sioni bilionea yoyote ambaye ashai kuenda hata Monaco, yaani kumuona tu yuko Monaco. Hatuimuona. Matajiri wengi tunaona wanaenda Dubai, wapi wapi, sehemu ambazo hata muuza chapati, muuza chapo anaweza kaenda. Mtu machinga anaenda. Yaani mi mtu aweze akaniimpress na hivyo vitu. So my dream is to live in Monaco. So I have to, naitakiwa nipambane.
Extra hard.
Exactly. Nikubali kulipa gharama. Matajiri wengi huwa wana save, yani wanajiminya wao kuishi ili wa save, lakini mimi natumia, umeelewa, ili nipate zaidi ya kile nilichokitumia. So I'm different.
Unatumia pesa ikuzoe.
Exactly.
The more you spend, the more you make.
Kwa sababu Monaco nikienda kukaa, ina maana hizi dola 5,000 ninazozisema kwa siku, kule unaweza kukuta ni dola 100,000 sehemu ya kulala tu per day.
Sawa, mmemsikia? Sasa hapa swali ambalo Watanzania wanakuwaga na shauku kubwa na komenti zao zinasema, hebu tueleze wewe ni Freemason au ni Illuminati, na utupe tofauti kama you belong in any of these societies. Illuminati ni wakina nani? Freemason ni wakina nani? Na
Okay, ukiona mtu yoyote anakwambia East Africa hii, anakwambia yeye ni Freemason au ni Illuminati, ni mwizi.
kuna ukweli gani?
Ukiona mganga yoyote wa kienyeji.